Ateti tinde kilari.
Ataingia tu sababu anadai vitu yake.
Wa eh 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 eh.
Hata ingia. Sasa Kimberly haoni
Ah,
Atoti tinde.
Mungu.
ati ni Mungu.
Haoni Mungu na macho.
Sasa
Hizi vitu anafanya.
Dongo tinde.
Anadai vitu yake.
anadai vitu yake.
Eh.
Je, hizi vitu za hivi bro.
Baada ya mimi kumshughulikia Mama Kimberly akakuwa sawa, akamrudishia tena vitu fulani, akamsukumia, ndio maana saa hii
Mm.
Nilienda kwake ndio nakuuliza.
Oh, ndo maana sahii ako hospitali.
ndio maana saa hii ako hospitali.
Mm.
Hata saa hii nimekuwa namshughulikia, najua atapona.
Mm. Mm.
Sikuwa nataka afike hapa, maana bado hajapona vizuri.
Sasa ile
Vile vile ni inasababisha hata huyu mzee hawezi ongea akiongea, maana ni vitu ambavyo amezoea kufanyia.
Mm. Mhm.
Kweli daktari unasema.
Yeah, some things you did to the
Mzee, hiyo tabia ni
So
husband.
tabia yake.
eh.
Tangu zamani hata akinioa alikuwanga mpole hivyo.
Mm.
Hapana, ni wewe unajua kitu ulimfanyia.
Wewe tulikuwa na wewe
Hello, hello guys, welcome to JM Show. So guys, we're here na tunaendelea kufuatilia story ya Kimberly for those who are following. So mliona chenye ilikuwa imetokea hapo awali na daktari alikuwa amepeana muda at least Kimberly's family na Gavin's family they discuss whether they're going to return vitu zenye wako nazo zenye si zao, na nimejaribu kureach Kimberly na mama yake but sikupata mama yake, lakini nikapata Kimberly. Kimberly akaniambia they haven't even reached, ndio at least waongee na they are worried about their things, so that is why we are here, na nimeona ni vizuri juu daktari ndiye alianza hii kazi ya niliona ni vizuri nimwite tuendelee. So Kimberly ma'am.
Poa sana lakini story ni nyingi.
Mm.
First of all, mom is sick.
Mm-hmm.
She's hospitalized.
Mm-hmm.
We can't even pay her bills because huyu ako na documents zake.
Mm.
Dad ako na documents zake.
Mm-hmm.
Hatuwezi lipa bills za hospitali. Stop clapping, Gavin.
Leo umemita dada.
it's a curse, I told you.
So
It's a curse already is working.
Mm.
that is not even a curse. Ni kitu tu uko nayo.
Ile kitu
You just need to submit it.
ile kitu ulinifanyia kama msichana wangu, Mungu angeacha.
Mm. Mm.
But you forced me to do it.
Wait, wait.
Did you force me? You did.
I can't promise you vile unasema amelazwa.
Mm.
You see, the same way you brought that nini, that logbook.
Operation ngapi vile nilimatch mara tatu.
It's the same way you're going to.
Mm.
Bado hujamatch.
operation ni
Operation mara ngapi?
Bado hajamatch.
mara tatu.
Je, mimi sitaki story nyingi kubishana na yeye, daktari tu afanye kazi yake.
Mm. Sawa. Mm-hmm. So mnajua chenye mlifanya eti operation mara tatu.
And it's kwako tu yeye peke yake. Hiyo kitu ita evolve ikuje paka kwa daktari mwenyewe.
So you want mom to die in the hospital because you're cursing people.
Okay. Anyway, ni sawa. Baba Gavin mlezi, habari?
We are going to celebrate very soon.
Nzuri.
We celebrate tu.
Uko sawa kabisa?
Niko sawa, nimeamuka sawa.
Mhm.
Siku pia nimeona nimesukuma sawa.
Mhm.
Sasa tumekuja tu kusubiri tuone ile matokeo daktari vile alisema itatendeka.
Mm.
And this is the next patient.
Mm. Oh.
The next patient.
Nani?
Alikuwa na furaha sana vile nilikuwa nimewekwa hapa nini na nini.
Next patient wa nini?
So mnajua chenye mlifanya?
Wewe hata unajua kitu ulifanyiwa? Unajua chenye walifanyiwa? Unajua kitu walikufanyia?
Simuliamini daktari yenu.
Unajua mtoto wa shule akisema ABCD
Did you match, yes or no?
Mm.
mpaka ifike EFGH.
Proceed, proceed, proceed.
Daktari huyu ndo next client. Wacha tuwaongee.
Gavin habari? Gavin nimeona ametulia tu.
We, mi niko fiti bro. Wacha tu hapo kuna maneno bro.
Mm.
Na mi very soon
Mm.
najua venye nitaenda.
Mm.
Utaenda wapi? You want to run away?
Na degree yangu yote.
Ama you want to beat me up again?
Degree yangu yote.
Mm.
Msichana wangu akaniweka nikaenda hivi na mama yake ana club.
Mm.
Aibu.
Ni sawa.
I can tell you.
Daktari, habari yako?
Niko salama.
Eh.
Nashukuru sana nimefika kwa hii kikao na niko na imani kile kitu ambacho kimetuleta kwa hii kikao, baada ya hii kikao tutakuwa tumekipata.
Mm. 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 Mm.
Na nashukuru sana watu wote nilikuwa natarajia wako kwa hii kikao, wote wapo.
Mm.
Na pia nimekuwa na mtu wa shughuli mingi sana.
Wewe.
Mm.
Nimekuwa mtu wa kusafiri safiri, maana Kimberly si peke yake mtu ambaye nashughulikia.
Tunangoja rapture. Rapture is coming.
Hebu tunyamaze.
Rapture is coming.
Mhm.
Mimi ni mtu wa kusafiri kwenda hapa na pale, kwenda nchi za huku na huku, kushughulikia watu tofauti.
Mhm. Mhm. Mm.
Lakini sasa leo nimefanikiwa kufika na nimeitikia mwito wako, nashukuru sana.
Mm. Mm.
Asante.
Nashukuru sana at least umefika na unakumbuka mahali tulikuwa tumewachia. Ulisema unaenda kuangalia Mama Kimberly.
Hey, Jay, hata kama mama ni mbaya, usingemgotea tu msee.
Eh.
Umemgotea tu in real sense. Umemsalimia.
Ya, sasa unajua ni venye walianza na vitisho bro, na unajua sasa mi sipendi hivyo pia.
Ama pia uko against yeye tu, hata kama ni kwa ubaya bro.
Mi sina ubaya bro.
Si chocha.
Na hata hizo unaona hata we repercussions bado zinakuja tu.
Tuongee tu genuinely sasa yani.
Mm. Mi sina ubaya mam, mi sina ubaya na wewe
Ndio
Tangu
kabisa.
unamsalimia.
Sasa Wacha tuendelee.
Eh.
Wacha daktari aendelee na maneno yake, lakini ajue kilicho na mwanzo kiko na mwisho.
Usimsalimie na roho ya ukweli.
Na si mungetoa hiyo vitu kabla daktari hajafanya. Maana mnajua imebakia na nyinyi mnakwamia hizo vitu.
Wacha tuwe kama Thoma, tunataka tujionee na macho.
Mnakwamilia vitu za wenyewe, mmekwamilia, mmeshikanisha ni kama ni zenu. You're here, mko so proud, mko na kiburi.
Vile niliwarudisha saa hii, mko salama.
Sisi tuko sawa.
Mko salama.
Wewe ndo ninafaa nikuulize kama uko sawa. For the first time you're walking here with your t-shirt untucked.
Ulikuwa karibu kufa, si ungeleta yote?
Mwili yangu ndio imereduce kidogo, lakini najua vile nitarecover.
Ungeleta hizo vitu yote.
Your wife is sick in the hospital. Hata kwenda kumuona tu hujaenda kumuona, uko hapa kutuuliza kama tuko sawa.
Hiyo ni punishment.
Sasa wewe vile ulifanya babaka kamachi hivyo, unafikiria ako na roho ya kwenda mpaka huko?
Are you the wife? Are you the wife? And am I even talking to you? Am I talking to you? Mimi usiniongeleshe hivyo wewe.
Anyway, sawa. Hebu Kimberly, tunyamaze.
Hey. Huyu mwanamke asiniongeleshe hivyo.
Lakini fundisha huyu msichana.
Hebu
Afanye nini?
Wewe usiite mwanamke.
Wewe kwanza sijasahau.
Fundishwa.
hebu
Sijasahau.
sawa, tutulie basi.
Lakini fanya aje bro? Fundisha huyu msichana bro.
Anifunze nini yenye sijafunzwa na wazazi wangu?
Umejua venye umesikia venye ameongelesha mzee? It's your wife. Is like ni kama No, kuna venye unastahili kubadilisha kuongea.
Si ni bibi yake, kwani ni bibi yangu? Ule ni mama yangu but ni bibi yake. Is she your wife then?
Na heshima iendelee.
Are you the husband to her?
Sawa. Hebu Kimberly tulia.
Isishuke.
Wewe.
Kimberly tulia.
Sidhani nimesahau.
Acha tusikize daktari.
Usimjibu jibu vibaya.
Ya, wewe unajua ukiwa hapa wewe ndio unatuongoza.
Sasa kwa kile kikao ambacho kilipita, niliondoka hapa nikisema naenda kushughulikia mama Kimberly, maana alikuwa hali yake haikuwa sawa, lakini unajua adui ni adui tu. Sasa baada ya mimi kumshughulikia akakuwa sawa, mama Gavin naye akarudi tena na mambo yake.
Hata vile mimi vile
Uliniona huko?
Ngoja.
nilitoka hapa siku nyamaza.
Ati
Uliniona huko
So
alifanya nini
daktari?
pia wewe unakubaliana na
daktari? Hebu ngoja dad, can you relax please?
Ai, uliniona?
Ati daktari huyu mama alifanya nini?
Sikunyamaza.
Sasa
Mimi ninaendanga kwake.
nilikuwa
Tulia, tulia.
Mjaogopa hii daktari.
Oh my God, oh my God. Hebu tulia, rudi hapa.
Nyinyi hamjaogopa huyo daktari.
Daktari?
Sasa tuogopa, si nilipromise hata yeye ataona.
tukianza nilikuwa nimesema kwamba mama si mtu mzuri kabisa. Mama ni mtu wa mambo mengi, mambo ya giza. Sasa baada ya mimi kumshughulikia mama Kimberly akakuwa sawa, akamrudishia tena vitu fulani, akamsukumia, ndio maana saa hii
Nilienda kwake ndio nakuuliza.
Oh, ndo maana sahii ako hospitali.
ndio maana saa hii ako hospitali. Hata saa hii nimekuwa namshughulikia, najua atapona. Sikuwa nataka afika hapa, maana bado hajapona vizuri.
Sasa ile nguvu yako uliniweka nikatembea hapa, hebu tumia hiyo
Ulikuwa unataka kuua mama yangu.
Na
Jay, huyu mwanamke alikuwa anataka kuua mama yangu.
nguvu yake pia apone.
nishawahi kuja kwenyu.
Ulikuwa unataka kuua mama yangu.
Nishawahi kuja kwenyu.
Ulikuwa unataka kuua mama yangu.
Namuulia nini daktari ndiye anajua.
Ni mimi nimebaki niue sasa.
Yeye ndiye anajua waambie ni nini namfanya.
You wanted to kill my mom. Okay. Okay.
Maneno zenyu zile mnafanya ndio zinawafuata.
Okay, it's okay. Muue, mmalize kumuua, mkuje hata mnichukue na mimi basi.
Kimberly tulia sasa. Acha
Lakini Kimberly tulia.
Wewe
Imagine
acha.
usiniongeleshe.
the moment you will be relaxing things shall be.
This mother of yours wanted to kill my mom. Uko hapo unaniambia nitulie.
Uliniona na bunduki ama na kisu ama na panga?
Whatever you use, I don't give a fuck about it.
Ah, basi hata pia mimi sijui. Hiyo ni maneno
Daktari, we
Okay, ni sawa.
yenu.
are dealing with this woman. I'm not going to joke
Tulia.
Hai.
today.
Lakini relax.
Tulia.
I'm not, no, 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 I'm not joking with anyone today.
You are not boring.
Sawa.
Relax now.
Siko hapa kukufurahisha Gavin.
Tulia basi.
Hata kama I am boring to you, I'm not here to make you happy or make you dance.
Shut up. Shut up.
Niko hapa kukufanya wewe uteseke maisha yako yote.
Kimberly, imagine
Ah,
Yes.
mtoto wangu, imagine
hata teseka.
I am going to do that.
hautaenda mbali.
Ni sawa.
Wallahi naenda kufanya hivyo.
Let me tell you.
You people want to kill my mother, hata wewe.
Hautaenda mbali mtoto wangu.
Her own husband. Uko hapa unaongea.
Eti hata wewe una point wa babako hivyo.
Hiyo mkono imenipoint.
Si ni baba yako?
Hiyo mkono imenipoint.
Kuja vunja, kuja uvunje.
Hebu tulia.
Uma.
Hebu naomba tusikize.
Guy.
Sawa sawa. Aki si hatujakuja hapa tuanze
Huyu mwanaume
Wewe hujaona hiyo
kugombana. Tulia basi.
asiniongeleshe Jay.
mkono hii.
Your mom wanted to kill my mother, alafu uko hapa unaniambia sijui guy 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 guy.
Nilitaka kumuua na
Stop
Unaongelesha babako aje?
panga ama na rungu
behaving like an angel, Gavin.
Una point babako.
Acha kubehave kama angel wewe.
ama na nini?
Amlaanie babake taake mizimu wewe msichana.
Kabisa.
Whatever, back to the sender. It's going back to you and your mother and your
Na sijui
Na wewe
father.
Ah, ndio yeye hata imerudi kwako.
unaniambia utaniua.
nini nilifanya mtoto wangu. Mtoto wangu tangu atoke UK, vitu zile ambayo anafanya kwa nyumba, hata kuniongelesha, aniongeleshi kama mzazi. Look at the
Unataka nikuongeleshe kama nani?
No wonder I had many.
repercussions now. Sasa
So please, nilikuwa naomba tu. Hatujakuja hapa kupigana, hatujakuja kugombana. Kitu yenye imetuleta hapa ni moja tu. Sawa sawa.
Watu wengine wapunguze kiburi.
Ni sawa.
na hata hiyo kupigana iko mbele.
Kupigana iko mbele.
Iko kwa channel.
Sasa umeamini that the reason why nilikuwa na many
Sasa nilikuwa
Sawa.
wives.
naomba pia mimi nipe muda niongee kidogo. Sasa unajua sababu ambayo huyu mama alifanya hivyo, maana walikuwa wanajua mali imeanza kuondoka.
Utapigana watoto yako.
Sasa walikuwa wanatarajia wakifanya hivyo hata kuja kwa kikao, na hicho kikao kitaandaliwa, lakini unajua mimi ikianza shughuli yangu, lakini lazima kila kitu kitimike. Hata ndio maana ako hapa. Hata
Nani huyo?
So
Ako hapa.
ndio maana
ma'am, hapa tuko tu kusema ukweli. Unajua si poa pia Tufanye hivyo juu ya mali ya mtu ama nini? Mbona ni ukweli venye daktari anasema ulienda huko?
Mimi hakuna mahali nilienda. Ni maneno yao inawarudia wenyewe.
Vile vile
Na viboko zinawarudia wenyewe. Yaani zile vitendo wanatenda ndio zinafanya vitu zinawarudia kupitisha hata kiasi. Babako mzazi huwezi mfanya vile. Mamako mzazi huwezi mfanya vile. Na mtu ule unamuita kama mama yako huwezi mfanya amachi. Babako amachi ni kama askari ule anaenda kufanya nini?
Ona mwili yangu sasa.
Eh?
Sawa.
Hizo ndio vitu zinawarudia. Mtaita watu wachawi.
Sawa, daktari.
Mambo ambayo ulifanya, unajua mambo ambayo ulifanya vile vile ni inasababisha hata huyu mzee hawezi ongea akiongea. Maana ni vitu ambavyo amezoea kufanyia.
Kweli daktari unasema.
Yeah, some things you did to the husband.
Mzee, hiyo tabia ni tabia yake. Tangu zamani hata akinioa alikuwanga mpole hivyo.
Hapana, ni wewe unajua kitu ulimfanyia.
Wewe tulikuwa na wewe akinioa.
So pia baba ya Gavin mlezi amefanyiwa kitu.
Alifanyiwa hivyo hata baada ya mimi kusema nitamshughulikia. Sasa ukaenda nyuma kule anaendanga yeye mwenyewe anajua. Hata najua saa hata saa hii
Shughulikia tu, lakini unajua mwishowe utashughulikiwa.
Tarekebisha hiyo daktari.
nitamshughulikia.
Hawa wananikanyaga.
Hata saa hii najua
Machozi ya mwisho.
anajua ametoka huko, amesema hakuna kitu ambacho huyo daktari atanifanyia. Lakini sasa mimi nikianza kazi hakuna kitu ambacho kinaweza nishinda. Maana mimi hiyo kazi nimefanya kwa muda mrefu sana. Na ni watu ambao nimefanyia ni wengi sana. Yeye si mtu wa kwanza. Sasa ule wakati ambao tuliondoka hapa, mama, nilikuwa nimekuambia kuwa chochote ambacho unamiliki ambacho ulipata kwa njia ambayo si halali, urejeshe, maana hiyo kitu unamiliki.
Unaweza zihesabu hizo vitu?
Kimberly, sasa unaona?
Unaweza zihesabu?
Sasa si nikueleze
Wewe ndio unajua.
Don't talk to me.
Hesabu.
Are you sure nyumba yenu itarudi stable vile ilikuwaga?
sasa.
Are you sure nyumba yenu
Wewe na daktari wako.
Nyumba ya nani?
itarudi stable vile ilikuwa? Eh?
Ni nyumba ya nani inarudi stable?
Sasa mama yako ako chini.
Mama, rudisha tu hizo vitu. Rudisha.
Na I'm very sure.
Yeye ndiye anajua, daktari ndiye anajua aseme ni nini na nini.
I'm very sure.
Okay, ni sawa basi, wacha tu
Rudisha.
Jay, I want to talk to my dad over here.
daktari.
Whatever I did the other time, I wanted you to bring the logbook of which you brought it. Sitaki kuargue na wewe. Siko hapa kuargue na wewe. Acha nikuwe mpole basi because your wife and your son have said.
Na so what next? Do you know what I'm feeling kuhusu bibi yangu vile amelazwa sababu ya wewe?
Hata hujaenda kumuona, you're here talking about feelings. Do you even know amelazwa wapi?
Anyway,
Huyu anajua because anajua kitu alienda kufanya huko.
Hata I don't know hiyo kitu
Si tuache
Nilienda wapi?
ilifanyaje
kupingane.
Uliniona kwenyu?
Ona mam,
Bado
Daktari, do what you're supposed to
rudisha hizo vitu.
nakuuliza, uliniona kwenyu?
do. I don't want to argue with you.
I'll not forget you.
Ah.
I'll not forgive you anymore.
Mimi sitaki hata unisamehe.
sawa. Ni sawa basi. Kimberly, tulia.
Sasa kuna pesa ambayo zilikuwa zinatoka kwa Gavin na baba Kimberly. Mtu ambaye alikuwa anapokea, mama Gavin, zile ambazo alikuwa anapokea, kuna miradi alikuwa amefanyia. Alikuwa amenunua mahali shamba, ameweka biashara. Sasa tuko hapa kwa ajili ya stakabadhi ya ile shamba.
Oh, so hiyo pesa yote ya hiyo shamba na business zilikuwa zinatoka.
Zilikuwa zinatoka huku.
Sasa hata mtoto wangu asinisaidie. Mimi sikuwa nataka kujua pesa zinatoka wapi.
Na
Asinisaidie na nijinunue. Ulikuwa nataka nichukue nimeze kwa tumbo ndio ziende hivyo.
Unajua nini?
Sasa mnataka
Hai.
Kukusaidia,
kusema kama hiyo ilikuwa ni business deluxe ama associates. Mnataka kuingia kwa hizo network ya watu ya biashara.
Baadhi yako kuna vitu zingine mnafuatilia
Jay,
The more you
sana.
unaona kusaidia this woman over here
need,
moyo ingekuwa unajua kusaidia ni moyo.
is not even the issue. The issue over here is Gavin has been lying to me about that whole money thing.
Kidogo.
Mimi hakuniambia anaenda kusaidia mzazi wake.
Siwachane mambo na Gavin. Siwachane mambo na Gavin. We are here to solve other things. Why call my name again?
Gavin is coming in aje.
Surely.
Sawa basi. Kimba nani, hebu tulia Gavin, Gavin.
Unataka niite jina nani? Nilikuwa napea nani pesa?
Wewe msichana, bwana huyu msichana ni bwana hamnijui saa zingine.
Gavin, naomba tutulie. Sawa basi.
Please.
Daktari.
Unajua sasa kile kitu ambacho
A lot is coming.
I don't care.
mi najua, kusaidia ni moyo. Lakini sasa iwapo mama angekuwa mtu mzuri angesaidiwa direct na Kimberly.
Gavin.
Lakini sasa instead pesa zilikuwa zinatokea huku zinaenda huku na zinamfikia kwa njia zingine tofauti. Sasa ndo maana saa hii tuko hapa kwa ajili ya ile title deed ya ile shamba ambayo umeweka biashara.
Daktari, nikuulize swali moja. Wewe ukiwa na bibi ya kijana wako na uko na watoto wako kwa nyumba, mtoto akikusaidia na bibi ya kijana wako hajakusaidia, hiyo ni vibaya?
Surely. Surely.
Mtoto awe congratulated.
Nikuulize tu swali tu moja tu.
Mtoto anakuwa congratulated kwa hiyo kazi.
Unajua mimi
hata kwa mfano tu sasa umekaa uko na bibi yako shwari. Na bibi yako umebia kusupport kwa njia fulani ya pesa. Na hii pesa kwa mfano useme tu umezikusanyisha ukanunua kitu kama pikipiki bro. Sasa hii pikipiki at long last mkikosana bibi yako atataka hii pikipiki.
Unajua
Unajua huyu bibi wakati mlikuwa naye kama bibi na bwana.
Unarudia hawa.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Acha mzee aongee.
Saa ile mlikuwa bibi na bwana ilikuwa mzuri. Sasa imegunduliwa kumbe nyinyi ni wandugu. Lazima murudishie vitu yake.
Lazima zirudi.
Sasa sisi ni mandugu ndio inastahili sasa ile upendo inastahili kuwepo kabisa.
I didn't give out those things because you are a sibling. I thought we were lovers at that time, okay? And plus you didn't tell me you need money from me ndio uende usijui ununulie mama yako shamba. Because about nini kuwa support nyinyi, I was doing it as a person. Zenye ulikuwa unaniitisha kando kando sijui zilikuwa za nini. I don't know why you're talking like that, Gavin.
Sawa. Kimberly.
I don't want to use a lot of energy on you. Daktari tu afanye kazi yake.
Sawa.
Mimi ni Mungu nikurudishie mwili.
We. Within one week.
We.
Sawa basi.
Acha kupoint nini mzee hivyo. Bwana mimi nitachapa huyu mzee asikudanganye.
Unichape.
Mambo na kupoint mzee kila
Unajua nimekuweka sana, ulinipiga last time. I am here waiting for you.
Wacha kunijibu. Daktari continue their job. Kila time tu kupoint tu mzee. Hata ndio maana laana zingine zinakufuata. Continue doctor.
Daktari.
Sasa kile kitu ambacho mimi najua kusaidiwa si shida, lakini umesaidiwa kwa njia gani? Unajua mama anatarajia kuwa amesaidiwa na Kimberly. Si Kimberly amemsaidia through Gavin, sio? Lakini sasa yale matendo ambayo walimfanyia, hiyo ndio inafanya tuandame hiyo mali ambayo wako nayo.
Mungu alisema saidia jirani, saidia nini, saidia nini, Usisaidie huyu.
Sawa, mzee tulia.
Yale matendo ambayo walimfanyia, hiyo ndio inafanya tuandame kila kitu ambacho kina wanarithi na ambacho si chao. Sasa tunahitaji mwenyewe ndio huyu, maana pesa zilikuwa zinatoka kwa familia yake, yeye na mama yake. Sasa tulikuwa tunahitaji mama, ungekuwa mama busara, urejeshe.
Sasa daktari, nakuuliza wewe, hiyo mali nilikuwa napewa na kijana yangu, ni uchungu gani sana unasikia mpaka unataka tu hizo vitu zirudishwe zote?
Ile aibu zingine
Hapana,
Hapana, usiwapatie Kimberly tafadhali.
Fadhali wewe juzi juzi umerukaruka hapa.
Withdraw hiyo case tafadhali.
Angalia mwili yangu sometimes nini, most of the parts sasa hazijakuwa sawa juu ya kujikuna.
Dad, as far as I'm concerned, Gavin is also your son, okay?
Just withdraw.
Tulia, he's also your son. So instead of me spending on him, you as the father, I'm going to take everything of mine from him, then you will support him as your son.
So after
Mimi na yeye we are siblings right now, we are not married. I hope umeget hiyo.
Mtanipatia hizo vitu.
I'm not here to kuwahurumia.
But as your father, you need to protect me on the other side. Kwani mnataka saa zile mmechukua mimi sasa
I can't protect you when you don't want to protect me also. You sided with them from the first time.
Okay, ni sawa, wacha tutulie. Mama Gavin, swali ni hapa ni simple tu. Utarudisha ama urudishi?
Rudisha tu. Mwambie arudishe.
Kangumu.
Umeruka juzi.
Bado nafikiria.
Unafikiria? Unajua unafaa kufikiria saa hii juu daktari hayuko hapa. Anafaa kuenda.
Daktari najua ni mtu wa kupatia watu punishment. Alifanya huyu kijana wangu akajikuna, akafanya baba ya Kimberly na akamacha hapa. Sasa unajua pale mbeleni nimesema kitakacho kuja kikuje, lakini ajue, Kimberly ajue hiyo matendo anatenda itakuja kumrudia yeye mwenyewe.
Wa-
Si tena ile tutatumia tuchukue hizo vitu.
Daktari afanye tu kazi yake.
Daktari, wewe sasa kila kitu tumeacha kwa mikono yako.
Unajua sasa Waswahili wanasema cha mwenzako kikinyolewa chako kitie maji.
Tunarudisha tu vitu zote, sasa mtabaki na nini?
Mama akushuhudia baba Kimberly akimachi hapa.
Na vile jua inawaka.
Sasa alikuwa anafikiria tumesahau story yake, lakini sasa ule wakati ambao tulikuwa tunatoka tulikuwa tumempa muda aende afikirie, arejeshe mwenyewe, lakini sasa ni kama ameweka kiburi, anataka kuona ni nini hicho kitanitendekea tena kwa mara nyingine. Maana amesema ashajitibu. Ndio maana anajipiga kifua anasema kile kitakachokuja niko tayari. Sasa hatuko hapa kwa sababu ya kuharibu muda, tumekuja hapa kwa sababu ya hiyo title deed.
Oh, ya hiyo shamba yenye amefungulia business huko.
Sasa tunakuhitaji kwa moyo, kwa mara nyingine ya mwisho.
Tunajua vile tutarecover hizo vitu baadaye. Wewe rudisha tu
Kwa mara nyingine mwisho tunakuomba.
Msikiza daktari.
Rudisha tu
Kwa mara nyingine mwisho tunakuomba urejeshe mwenyewe ndio huyu hapa.
Najua mahali tutaenda.
Utoke hapa uende uturejeshe. Tuletea hapa saa hii.
Sawa.
Yeah.
Amesema tu uamue utoke tu uende. Utuletee tu.
Waachana na yeye. Kwani yeye kila kitu watataka tu kuchukua? Kila kitu unataka zirudi tu huko. Kwani wewe umehongwa pesa ngapi?
Daktari.
Enda tu lete hiyo vitu.
Okay.
Huyu anakudanganya kwa maana hata Hata ukiwa mjinga, ana hasara.
Wacha tu anidanganye. Hata Tom aliona na macho.
Mimi ndio niko na hasara. Ndiye anadanganywa hivyo na huyu.
Je, nataka kuongea na daktari. Sasa juu amesema hataki kuendea, she's going to be forced to bring them, si ndio? Because she's a parent, I'm trying to respect her, okay? She's the mother to my brother over here. Hiyo punishment nataka apatiwe na the husband.
Apewe na
Apatiwe na the husband.
Naye akishanipatia hiyo punishment unasema utamchukua ndio ishi naye kwako.
There's no problem. Daktari, fanya kazi yako.
Mbona anataka wewe ndio
Ni bibi ya toto yangu.
You guys have shared your matrimonial house, bed and everything. I think he's the best person kukupatia hiyo punishment.
Wacha daktari atupe mwelekeo.
Mimi I just punish my brother and my father. Wewe nakuachia your husband.
Sawa daktari.
Sasa kwa vile msichana wangu hapa Kimberly,
Naomba utulie.
Kwa vile msichana wangu hapa Kimberly ameomba leo mzee yeye ndiye apeane punishment. Mimi sina budi kukataa. Mimi nitamruhusu. Mimi nitamruhusu tu, nitampa amri, command. Baada ya kumpa command, atafanya kile ambacho anataka afanye. Kimberly, leo ulikuwa unataka mama afanye nini?
Can you please allow me ask dad? Dad, what do you want her to do ndo aende alete hizo vitu? Wewe ndo unamjua sana kushinda vile mimi namjua.
Nafikiri mngesamehea tu alafu aende alete hivi.
Bwana, hivyo.
Ataumia. Ataumia.
Unajua?
Naona tuwafanyie nini kwa maana Yeah.
No, dad, relax. Mimi sitaki asamehewe because tumemuuliza tu mwenyewe hapa kama atakubali kurudisha, akakataa. Mimi sitaki asamehewe, nataka tu aziende.
Aone na macho.
Aone na macho aziende.
Usipatie ile ngumu sana.
Sasa wewe ndo utatuambia kile atafanya. Sitaki kumpatia kitu ngumu.
Basi wacha dance peke
A dance. Good. Ana dance.
Na pengine upeane ya kudance na nitoe mangumi sasa ndio ziingie. Wapige pige mangumi hapa.
Ngoja, hata si Kimberly. Unajua si Kimberly ameamua. Mtu mwenye ameamua ni Hajamforce.
Sio amemforce.
Atakimbia, ataingia sababu hii ni mali yake ndiye anadai.
Kimberly haoni Mungu na macho.
Si anadai mali yake.
Unajua wanaongea ni kama Mungu ni baba yake.
Sawa, daktari.
Mungu ni wa kweli.
Mzee.
Sawa, acha tusikize.
Mzee. Mimi nitakupa tu amri. Command, wewe utamguza tu.
Wa.
Kisha ataanza kudance.
So
Ataanza kucheza hapa. Atachezea tu hapa mbele.
Hapa tu.
Leo tunataka kujionea sinema.
Bila muziki.
Nishakupea command. Nishakupea command mzee.
Sasa okay, wacha tumuulize kwa mara ya mwisho juu hapa naona maneno inaenda kuharibika. Na mimi sitaki. Ma'am, please. Kwa mara ya mwisho utarudisha?
Nimesema daktari aseme ni nini na nini na nini na nini. Anasema tu mali mali mali.
Amesema ni title deed yenye ulitumia pesa yenye ilikuwa inatoka kwa baba Kimberly na Gavin. Urudishe tu hiyo title deed.
Unajua mzee, tunaharibu muda. Ungekuwa ushamguza atuambie.
Mzae. Mzae sasa ni wewe.
Jaribu songe karibu na mimi uone.
Enda lete hiyo.
Jaribu.
Sasa
Guy.
Wewe enda ulete hiyo vitu.
Guy.
Oh. Ah. Ah. Eh. Mm. Mm?
Kumbe ngoja.
Kimberly hataingia mbinguni.
Ato titinde kilari.
Guy.
Ato titinde kilari.
Ataingia kwa sababu anadai vitu yake.
Kimberly haoni Mungu.
Ati haoni Mungu.
Haoni Mungu.
Sasa
Hizi vitu anafanya.
Anadai vitu yake.
Anadai vitu yake.
Je, hizi vitu za hivi bro.
Sasa mimi unajua sijaamua.
Si ni kupenda kwenu. After this nini itafanyika? Ni nyinyi. Wacha tu wa dance vile ana dance vile mnataka.
Mama unaona vile aje? Adansi na hapa. Yeah, mama.
Unajua sasa,
Oya, bro, kata hiyo. Oya, kata hiyo kitu.
unajua kuna wakati
Hebu songa huko, songa huko,
unajua
Kuja hapa mwambie jamaa kate hivi.
songa huko.
kuna wakati alikuwa ashakipitia. Sasa ni mtu ambaye anapenda
Kimberly haoni Mungu.
Guys, surely.
kuangalia ni nini kitafanyika baada ya kufanya hii
Hizi ni aibu gani?
Mimi nakufa na Kimberly haoni Mungu, yeye ndiye ameleta hizi maneno zake.
makosa. Sasa anataka kurudia, akishinda anarudia.
Surely.
Lakini leo nataka kumpiga kikomo.
Haoni. Haoni.
Mambo yake yote, ile mambo yake ya nguvu ya kigiza yote nitamalizana nayo kabisa. Unaelewa? Sasa mama kuja uchezee hapa.
Mama kuja achezee hapa karibu.
Mkate hizi vitu bana. Hizi ni aibu bro.
Wa.
Manze.
Usinikaribie, usinikaribie mama. Chezea hapa.
Mlikuwa mnataka ifanyike hivyo, acha
Surely, hizi what are
Sasa
ifanyike.
these bana?
unajua
Mkate hizi vitu bana bro.
mama utarudisha?
1, 2, 3.
Kimberly. So ongea na daktari tafadhali kati hizi vitu. Wewe huoni hizi vitu ni aibu surely.
Sasa sijui anacheza lingali ama lingala ama anacheza wimbo gani.
Kwenda kwa yako itakuwa kali.
Tende, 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 tende,
Yako itakuwa dhoruba, dhoruba. Harakati Kimberly.
Mwende wapi tena?
tende, tende, tende.
Daktari unaona aje? Kimberly, unaona aje?
Bana si cut off this thing bana. Ah.
Unajua
Kimberly, why are you smiling?
Na hajakubali.
Ni raha yako. Dad, siongee na yeye.
Mnaweza jua pale hiyo title deed iko.
Mimi sijui. Dad, si wewe ndo unaishi na mam.
Mlete asaidiwe. Mimi naishi na sijui maneno hii ilifichwa.
Si kama mnajua mnaweza endea.
Tumesikia vile mimi nimeteswa.
Si mharakishe sasa
hata wewe mwenyewe huko unajua kama hiyo.
Sijaona hiyo, nimesikia tu hapa. Wewe ndio labda umejua wewe toto yake.
Dada, unataka aende title deed?
mimi nijue wapi?
Waende.
Aya, mwambie aende. Kuja hapa daktari.
Ende. Ongea na mama aende alete hiyo.
Dada amesema, daktari, dada amesema aende sasa title deed akidance tu hivyo.
Unajua tangu tuanze hii safari.
Waende na Gavin.
Eh?
Wacha ashikane na mtoto wake waende.
Hiyo ndio raha yako?
Wamesema wanashikana na Gavin waende.
Wacha washikane. Haina shida. Lakini unajua tangu tuanze hii safari, mtu ambaye amenisumbua sana kwa hii safari ni huyu mama.
Tutapatana tu na wewe.
Na hiyo kitu imenikera sana. Lakini leo nataka kuhakikisha nimemalizana na mambo yake yote. Ikuwe ya mwisho. Hata tukiondoka hapa hakuna kitu yoyote atafanya mbele ya Mama Kimberly ama Kimberly.
Vile walikuwa nataka. Nataka hivyo.
Hakuna kitu yoyote itafanyikia mzee, maana mzee mimi
And she's laughing.
Endeni na mama aende
nitamshughulikia.
Na vile mmefanya, malipo ni hapa hapa hapa
kuonyesha pale aliweka hiyo. Nyinyi ndio
Sasa itakuwa ni
tu.
mnasikilizana na yeye sasa hivi nini?
iwapo Kimberly umekubaliana na mzee unataka aende.
Yes. Tunataka aende hiyo nini, hiyo title deed.
Yeah.
Waende na Gavin.
Maana hatuna muda. Sawa, haina shida.
Mzae, unaweza rudi.
So
Kama amekubali kuenda ni sawa.
Yes.
Na mmesema mtaenda kuna sio
mzae
What are these?
Kimberly.
mtaendea mlete.
Bana situendee tu.
Amchukue muende.
Sawa basi mzae mguze ndio aende basi.
Mguze waende.
Ndiaende.
Mguze.
Aenda akicheza.
Aende, aenda akidance.
Muende.
Amekwisha.
Aenda akicheza.
Wa.
Gavin, follow her, muende title deed.
Enda wewe ndio anaoneshananga pale ameweka hiyo
Unajua
Walete
pesa.
hao ni wale watu ambao hao ni wale watu ambao wanapenda
Hebu tusikize.
nyinyi
kushuhudia, na mara mingi mi husema wanataka kubehave kama Thomas, maana wanataka kushuhudia ama kuthibitisha kitu.
hapa hakuna kuona Mungu, kuona tu uso wa Mungu huoni.
Na Mama Gavin ni mtu ambaye tumekutana na yeye kwa mara mingi sana tangu tuanze hii safari. Hata kuna wakati alikuwa ameshapata adabu, lakini sasa ni mtu ambaye ako na kichwa ngumu. Mnaweza ondoka kwa hiki kikao na nyuma anaenda kukutana na watu wa nguvu za giza, wanadanganyana,
So
Lakini Gavin, nani Kimberly haungefanya hiyo vile unafanya hivyo, si nzuri.
wanampea nguvu, anadhani ako na nguvu.
Si nzuri.
ni sawa, acha tumngoje, si ndio daktari?
Baridi itaanza kukushika polepole.
Haina shida, hakuna mahali ambapo ataenda. Najua Gavin hata hatawezi mruhusu akimbie mahali popote,
Ni sawa tu, wewe ndio ulieleza vile uliona ubaya, angeogopa.
Baridi itawashika tu polepole tu.
maana Gavin ameaibika sana.
Hujamuonesha vile uliona ubaya, hawezi kuogopa.
Ni sawa sawa, acha tungojee Mama Gavin basi.